Kwa mara ya kwanza katika miaka hivi karibuni, mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali visiwani Zanzibar aiweka hadharani ripoti yake.
Wafanyakazi wa serikali wanafikia kiwango cha kumzuia mkaguzi mkuu kutekeleza wajibu wake. Hili hatuwezi kuruhusu liendelee. Huku ni kuvunja katiba, huku ni kuvunja sheria, huku ni kutowajibika.
Kwa mara ya kwanza katika miaka hivi karibuni, mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali visiwani Zanzibar amekabidhi ripoti yake hadharani mbele ya rais wa visiwa hivyo na viongozi wenzake hapo jana, huku akibainisha upotevu wa mabilioni ya fedha za umma kupitia miradi na matumizi ya serikali. Daniel Gakuba anayetupia macho ripoti hiyo na yale yaliyojitokeza.
Tukiendelea na utaratibu huu hatuwezi kuijenga nchi. Tuna miradi mingi ya maendeleo, tuna huduma za jamii nyingi, maji, elimu, afya. Tukiruhusu fedha hizi zote zipotee, hatutofika.
Ni Hussein Ali Mwinyi huyo, rais wa Zanzibar, akizungumza baada ya kupokea ripoti rasmi ya msimamizi na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hapo jana, Othman Abasi Ali, ambayo ilitaja mapungufu makubwa kwenye mifumo ya ukusanyaji, matumizi na uhifadhi wa fedha za umma katika visiwa hivyo vya Bahari ya Hindi. Kwa mujibu wa mkaguzi huyo, taasisi, wizara na mashirika mengi ya serikali yameshindwa kuthibitisha matumizi ya mabilioni ya fedha za walipa kodi, jambo linaloashiria kiwango cha ufisadi. Miongoni mwa taasisi hizo ni mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSF ambao mkurugenzi na bodi yake walifutwa kazi na Rais Mwinyi hata kabla ya ripoti hii kuwasilishwa.
Ukaguzi wangu pia umeshindwa kupata uthibitisho wa matumizi ya shilingi bilioni 1 milioni 190 ikiwa ni gharama za awali za utekelezaji wa mradi wa mji mpya Kwahani. Tumedai, tumekaa nao ZSSF, lakini taratibu zao bado wako katika michakato, na mimi hili naliripoti kama nilivyolibaini.
Ukaguzi huo pia umegundua upotevu mkubwa wa fedha za umma kupitia mfumo wa ukusanyaji kodi kwa sababu ya kutokurekodiwa vyema, licha ya taratibu na kanuni za fedha serikalini kulazimisha kuwekwa rekodi hizo. CAG Othman alisema kwamba licha ya kuwasiliana na Wizara ya Fedha kuhusiana na mianya hiyo ya upotevu wa fedha, hakuwa amejibiwa hadi anawasilisha ripoti yake jana. Miongoni mwa mengi aliyobainisha mkaguzi huyo ni hatua ya wizara inayohusika na vikosi vya usalama kununua magari matatu kwa dola 500,000 za Kimarekani, shilingi bilioni 1.3 zilizopotea kwenye Wizara ya Kilimo, shilingi bilioni 2.59 zilizolipwa na Wizara ya Uvuvi kwa ajili ya boti ambazo hazijapatikana tangu Julai 2020, mbali ya tuhuma za kuzuiwa na wahusika wa baadhi ya wizara serikalini kutofanya ukaguzi wake. Kuhusu hilo, Rais Mwinyi aliamuru mara moja mkaguzi huyo kurejea kwenye maeneo hayo kuendelea na ukaguzi, huku akiahidi kuchukua hatua kali.
Mkaguzi mkuu akaendelee pale aliposimamishwa kuanzia kesho. Wahusika wote watoe ushirikiano wa mia kwa mia. Nisisikie tena kwamba fulani kazuia ukaguzi.
Ama endapo ahadi hii ya Rais Mwinyi kurejesha nidhamu ya matumizi ya fedha za umma serikalini itafanikiwa ama la, ni jambo la kusubiri na kuona.
Tukisalia hapo hapo katika habari ya ripoti mpya ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali visiwani Zanzibar, nazungumza na Mohamed Khelef mwenzetu hapa DW. Yeye ni mjuzi katika siasa za visiwani Zanzibar. Kwanza, kwa nini ripoti kama hizi hazikuwa zikisikika Zanzibar, Mohamed?
Labda ni kwa sababu hapakuwa na uongozi ambao ungependelea mambo haya yasikikane hadharani, angalau kwa kiwango cha kufanya sherehe useme mkusanyiko wa kuipokea na kuitolea ufafanuzi na mambo kama hayo, kama vile ambavyo imekuwa ikitokezea kwa upande wa pili wa Tanzania, kwa maana ya upande wa Tanzania bara ambako mara kadhaa tumeona viongozi walioko madarakani wakizipokea ripoti hizi hadharani. Hii haikuwa imezoeleka kwa upande wa Zanzibar kwa tawala ambazo zimepita, na mara hii imekuwa ni mara ya mwanzo. Labda ni miongoni mwa mambo ambayo wengine wanaona kwamba ni jambo liloashiria vyema zaidi.
Mara mwanzo hadharani, lakini hatua zake zilikuwa zikichukuliwa hapo pamoja na kimya kimya.
Ambacho huwa inafanyika ni kwamba mara chache hizo ambazo imepokelewa ni kwamba imepelekwa kwenye baraza la wawakilishi kujadiliwa. Nakumbuka angalau katika serikali ya umoja wa kitaifa ya kipindi kile cha awali baina ya 2010 2015 walijadili ripoti kama hii kwa undani ndani ya baraza la wawakilishi. Ama kipindi cha baina ya 2010 na 2020 hapakuwa na mjadala mzito sana, kwa sababu tunajua nini ilikuwa ni muundo wa baraza la wawakilishi wakati huo.
Inapokelewa katika utawala mpya wa Dr. Hussein Mwinyi.
Hii ni shubiri ya rushwa na ufisadi Zanzibar?
Ni swala gumu kwa sababu mojawapo ya matatizo ambayo yanaifanya ufisadi na rushwa zibakie si katika upande wa Zanzibar tu peke yake, lakini nadhani hata upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na niseme kwamba pengine upande wa mataifa mengi ya Kiafrika. Mimi kwa mtazamo wangu ni kwamba wanapoingia viongozi wa umma madarakani kupitia njia ambazo hazipo kisheria, hazipo katika taratibu ambazo wamejiwekea wenyewe, kwa maana ya chaguzi halali na huru, maana yake ni kwamba walioko madarakani wanapata sababu ya kufanya watakavyo, kwa sababu hawawajibiki kwa umma ambao ndio wenye hizo mali za umma, ndio wenye fedha za umma, ndio wenye kitu ambacho kinaitwa umma, kwa maana ya ofisi ya umma. Sasa unapokuwa na watu ambao wanashika ofisi za umma wakiwa hakupitia njia za kwa umma kufikia pale, hawajioni kwamba wana wajibu wa kulinda mali za umma wala kuziheshimu ofisi za umma.
Jitihada hii ya Dr. Hussein Mwinyi sawa na kusema anatwanga maji kwenye kinu.
Hatuwezi kusema hivyo kwa sababu kila jambo lina mwanzo wake, na kusudia kusema ni kwamba baadhi ya wakati kheri hutokana katika matumboni mwa shari, wanaposema Waswahili. Kwa hivyo inawezekana kwamba licha ya yote ambayo ametokezea, lakini huyu ni kiongozi ambaye ukimwangalia kwa kauli yake na kwa sura yake anaonesha anakimaanisha kile ambacho anakizungumza. Watu wengi wanamtafsiri hivyo. Kwa hivyo pengine angalau kwa upande wake binafsi na watu ambao karibu wamemzunguka wana dhamira ya kuona kwamba wanatoka katika ule mduara wa papo kwa papo wa ufisadi, rushwa, chaguzi ambazo zilisababisha ufisadi huu uendelee kuendelea. Kwa hivyo pengine ajaribu wanavyosema kuvunja mduara huu kuenda katika pahala papya.
Shukran Mohamed Khelef. DW tunavuma kwa kishindo.